Midfield ya Gor. Is it a threat to midfield ya AFC Leopards? Because you know who you have in your midfield, and right now you know who Gor Mahia has in their arsenal.
With my players that I have kwa midfield, I'm still better off than the midfield of Gor Mahia. As much as they have more players and they have very good players. In fact, hapo kwa Alpha, Alpha is one player mwenye Gor wako naye mwenye amenishinda. Amenishindia Alpha. Kwa sababu saizi huwezi compare Alpha na Oundo.
Mpigie makofi kwa hiyo.
Unaona, Alpha is the only person wako nao kwa midfield ya Gor yenye naweza toa kuja anze kwa FC, aeke Oundo bench. But saizi huwezi niambia ati kuna mtu atatoka Gor aeke Taiso bench.
Yeah, true.
Ati kuna mtu nitatoa Gor aeke Kelly bench. For now sina. Kwa dabi midfield yangu
Tuachane na dabi, tuongee saizi.
Mpe dabi, mpe dabi, mpe dabi.
Kwa dabi, kitu ya
Okay.
Mpe
kwanza
Acha ongelee dabi.
dabi.
kwa dabi, kitu ya kwanza nili outclass Gor kwa midfield.
Mpe dabi.
That is why I won the game.
Yes.
Ehe.
Yeah.
If you can, kila mtu aliona. I outclassed them kwa midfield.
Yeah.
That tells you with the Arsenal in the midfield, I'm still better off them.
Yeah. So, I know you are an FC fan, okay? Na I just want you as a football lover. When you unaona hii midfield ya No.
AFC Leopards.
Kwanza tukuje kwa midfield ya Gor Mahia. Do you think hii midfield ya Gor Mahia is a threat to midfield ya AFC Leopards? Because AFC Leopards now we're talking about Kelly Madada, we're talking about yo Taiso na nani mwingine?
We are talking of Oundo.
Oundo.
We are talking of Casey.
Yes.
Naweza rudisha Kaloti bado kucheza 10.
Yeah. Yes.
True or false? True.
True.
Naweza rudisha Kaloti.
Because he is a very versatile player.
Already bado Omune ni venye nimemweka tu striking, but Omune actually is a
Yeah. Yeah.
Omune pia ni utility.
midfielder. Is a midfielder, yeah.
Now Omune always comes in the second half because he's not a starter.
Omune has been a starter, but for now hawezi kuwa starter kwa timu niko nayo.
Yeah.
Kulingana na mali ametoka
Ama the squad.
Kulingana na venye amekuwa, but last season yote Omune has been a starter.
na hii.
So nataka utuambie that midfield of AFC Leopards, okay? Kwanza tuachane na
Ya Gor.
hiyo midfield ya Gor. Is it a threat to midfield ya AFC Leopards? Because you know who you have in your midfield, and right now you know who Gor Mahia has in their arsenal.
Kwa dabi midfield yangu class.
Tuachane na dabi, tuongee saizi.
I'm talking kwa
Mpe dabi, mpe dabi, mpe dabi.
Okay.
dabi, kitu ya kwanza
Mpe dabi.
Acha ongelee dabi.
kwa dabi, kitu ya kwanza nili outclass Gor kwa midfield.
Mpe dabi.
That is why I won the game.
Yes.
Ehe.
Yeah.
If you can, kila mtu aliona. I outclassed them kwa midfield.
Yeah.
That tells you with the Arsenal in the midfield, I'm still better off them.
Yeah.
Hata saizi with what they have, I'm still with my players that I have kwa midfield, I'm still better off than the midfield of Gor Mahia.
Yeah.
As much as they have more players and they have very good players. In fact, hapo kwa Alpha, Alpha is one player mwenye Gor wako naye mwenye amenishinda. Amenishindia Alpha. Kwa sababu saizi huwezi compare Alpha na Oundo.
Yeah.
Mpigie makofi kwa hiyo.
Unaona, Alpha is the only person wako nao kwa midfield ya Gor yenye naweza toa kuja anze kwa FC, aeke Oundo bench. But saizi huwezi niambia ati kuna mtu atatoka Gor aeke Taiso bench.
Yeah, true. Yeah, kinda.
Ati kuna mtu nitatoa Gor aeke Kelly bench. For now sina. So the only person that Gor has wenye anaweza niweka bench ni Taiso.
Yeah.
No, not Taiso. Oh, I mean Alpha.
Ni Alpha. Alpha.
But the rest toka hapo.
Nipe mma.
Sai time yangu nikiongea wacha maneno ya nipe.
Ngoja. Ni time yake ukayama. Time yako uliongea.
Ah, nimeomba tu, nimeomba tu.
Au umenyimwa.
Kuna kunyimwa na kupewa.
Haujatulia. Unaona hii tochi tunasema tu saa hii.
Nishanyamaza.
Hii tochi
Nishanyamaza.
Au katulia.
lazima tu.
Nishanyamaza.
Unajua
Christian, muda ni wako.
Proceed, proceed, proceed.
muda ni wangu. So saizi ukiangalia sahii midfield
Nishanyamaza. Yako.
Yes.
yangu imesimama. Ndio unaona hata msee kama Omune saizi hapati game. Unaona hata Casey unajua alikuwa midfielder. Casey tunajua ni namba 6. But Casey unaona saizi anacheza wapi? Center back. Juu saizi hapo midfield hawezi pata game. Haya, huyu Oundo mmoja mwenye nasema bado saizi Oundo bado kwa hiyo shimo ya 6 amesimama. Games zote zenye hii season kama kuna player tumetumia sana ni Oundo.
Yeah.
Game in game out. Na hakuna day yenye tukipiga sababu tunatua Oundo. So the only thing yenye nataka AFC Leopards ifanye hii January, wanitafutie replacement ya Oundo. Such that Oundo akiweza pata injury, niko na mtu naweza weka kwa hiyo shimo. Saizi Oundo akiweza pata injury, itabidi Owino aanze kucheza na Luangu hapo kwa mid.
That's why mko nataka pia nyinyi mko mnataka Duang Mweusi.
Sasa that's why Tunakuja hapo eh.
Sasa sinakuja hapo. Mimi nimeongelelea 6, namba 6, sijaongelelea namba 10. Saizi Oundo akiweza pata injury, itabidi nisukume Casey namba 6. Saizi Owino acheze na Luangu hapo kwa defense, unaona?
Yeah.
Juu saizi sinachezesha Casey na Luangu. So itabidi nisongeze Casey mbele. Ni Madada ameanza kurudi, ameanza Kuwa first 11 after game ya derby. Madada amekuwa akianza, tukianza season Madada amekuwa bench. True or false?
True.
Meaning we had a replacement ya nani? Tuko na replacement ya Madada.
Yeah, Kelly, yeah.
Replacement ya Taiso. Taiso saizi ndio amenibeba kwa hiyo midfield ya juu ya hiyo killer passes zake. But Taiso saizi akiweza pata injury, niko na option hapo kwa Taiso. Juu number one naweza weka Omune kwa midfield.
Oh, but wait, okay, sawa. Hapo kwa Omune niko na reservations zangu, but we are coming there, okay?
I doubt pia mimi.
I know Omune won't be effective as much as
I doubt, yeah.
Yes.
he won't be effective that much, lakini naweza muweka hapo.
But now, let me cut you short. Yes.
You know, that's why that's why
But kwa title race, hatuna ku second guess.
I'm not second guessing.
Let me use an example.
Omune has been in that team for long and Omune understands that team even better than Taiso understands it. Hiyo ndio kitu yenye tunafaa tukubali.
No, Christian, being in a team for a long time na kucheza kwa position nyingine vizuri sana ni two different things. Ni kama saizi, let me use wacha
Omune. Nikuulize, Omune position yake, natural position ya Omune ni gani? Tuanzie hapo. Omune is not a striker. You know, tumechezesha Omune striker last
ni midfielder.
Omuna anaweza piga 10, 10 anapiga 10.
season yote. Omune is number 10. Omune ameishi kuwa midfielder. Ni sisi tumempush striking last season juu hatukuwa na striker. Kama unakumbuka hatukuwa na striker, ndio maana tukasaini Senyenjo na tukasaini Mugane.
Hata ukienda sana pia sisi Gor tuko na Usna kunapiga kama namba 9 saa zingine anapiga hiyo false 9.
Exactly.
So anapiga hapo.
False nine.
So Omune pia anaweza piga tu hapo.
Exactly. So
But saa hii Taiso amemwahi, amemkill hapo.
Taiso amemwai, amemkill. Ndio unaona saizi Omune anaanza game bench as much as yeye ni kapi. Ndio unaona game in game out anaanza bench. But at least analetwa kuonyesha in case of mambo ikikuwa mbaya, si ati nitakosa replacement ya Taiso hapo.
Okay.
Umeget?
Yeah.
So generally squad yangu nikiangalia ni squad yenye iko sawa.
Shaky.
Si shaky. Squad ya FC Leopards iko sawa kabisa. Angalia hii game ya Peace Bomet. Nimeleta Kaloti with the body. Nikaleta Kaloti with the body.
What happened?
See, I won the game.
What happened in the
I won the game. Kaloti venye aliingia
Tunakuja hiyo game ya VS tutakuja tu hapo pia.
first 20 minutes? What happened?
hiyo venye nilileta Kaloti because I have options.
What happened?
Nilileta Kaloti, nikaleta Omune. You can remember hata hiyo pass yenye Kaloti alifunga ilitokana na Omune. Bao ya pili ilitokana na nani?
Na Kelly.
Sichenje.
But Kelly
Kelly ndiye alicheza, ndio Sichenje akafunga.
bao ya pili ilikuwa fully effort ya Kelly. Yeah.
Exactly, ni fully effort ya Kelly, but who scored?
Yeah. Yeah.
Bado ni Sichenje. Sichenje alianza bench.
Yeah.
Nilifanya kumleta.
Yeah.
Angalia hii side, hii wing ya chini, Alishula. Alishula unaona amekuwa injury the whole year, ndio Alishula amerudi.
Yeah.
Alishula amerudi na ameingia bench. Na huyu ni Alishula mwenye alikuwa anaanza first 11. So inakuonyesha nini? I have option. Angalia hapo kwa Semo. Hapo kwa Semo I have option. Leo hii Semo akipata injury, najua nitatoa Semo, nilete huyu mtoto anaitwa nani mwenye nilipromote alikuwa anacheza hapa Kajiado.
Guesswork.
Si guesswork.
Huyo mtoto tu.
Si guess, wachana nayo.
Anaitwa nani?
Ni jina imenipotea kidogo tu, but anacheza hapo.
Yeah.
So I have still he has been tested.
Has he been tested?
Nimecheza na yeye game mbili, nikitoa Semo nikimweka. Ile game yenye nilipiga wa TZ hapa Dandora, alicheza second half mzima alicheza.
Kwa hivyo
Friendly, I have tested him.
so we yeah.
So with me generally, starting from the goalkeeping department, niko na goalkeepers watatu, niko na Katasi, niko na Setuba, na unaangalia hata Setuba hata game yenyewe haoni, hadi nimeamua kumrelease. I have players wenye saizi naanza kurelease. Angalia Peter Meka.
Deadwoods.
Peter Meka, Peter Meka nimerelease juzi.
Kuna wagonjwa.
Nimerelease Peter Meka juzi. Si dead, si ati ni wagonjwa.
Kuna wagonjwa.
Actually Peter Meka is a very good defender. But ukiangalia level ya FC Leopards saizi, Peter Meka hawezi.
But who are you bringing in?
Because see, I'm not bringing in the dudes.
Deadwoods.
Naangalia Peter Meka January.
AFC wamesign nani kwa hii
Ah.
Hii January.
window ya?
January sijasign bado, lakini
Then you want to tell me football is money?
Haja sign mtu.
nitasign. Na sign, unajua hii January na sign midfielder mmoja, na sign midfielder mmoja na winger mmoja.
Leftovers.
Na sasa mtaki midfielder uko low.
Leftovers. Leftovers.
Nimesema aje bro? Nimesema sikuwa nataka nani? Duang, lakini nataka namba 6.
Leftovers.
Nimesema ama sijasema? Nimesema nataka mtu anaweza cheza hiyo namba ya Oundo.
Leftovers.
Oundo. Sawa, so we've all agreed that FC Leopards mmesema midfield yenu naona kama iko sawa,
Sawa tu.
Si ati tunaona midfield FC iko sawa kabisa.
inaweza title iko sawa. And actually mimi kusema tu kweli without kuegemea upande wote, I think midfield yenu ndio imewaweka hapo mpaka saizi.
Very burning,
It is a very strong midfield.
Because you have a very but again there is another advantage yenye Kogalo iko nayo. Sijui kama watu wanaiona, but kwa umbali tu, because I don't want to I'm coming there, okay, I'll give you a chance.
very burning point.
Ukiangalia defense ya Kogalo pia, ukiangalia kina Onyona, kina Kibwage, akina Silisili, I don't want to talk about them, but ukiangalia defense line yani, because defense can also win you title, okay?
Nini hiyo?
Take time.
Yes.
Defense will win you. Unakumbuka kuna msimu yenye Arsenal okay, wamebottle seasons mingi, but let me just say that kuna season yenye Arsenal walibottle, okay?
After Saliba amepata injury.
Yeah, but yeah, after Saliba kupata injury. So kuna different aspects kwa squad yenye lazima pia tuangalie. So next show tutaongelea about the defense and the attack, because attack yenyu mtatuambia mmeleta nani ama ni nani mko nayo pale mwenye anaweza.
Very burning one. Very burning one, bwana commentator.
Unaona, naweza kuambia sahi
Very burning one, bwana commentator.
Yes.
kabla tumuende
Bwana commentator, very burning one.
Oh, ukatulia, ukatulia.
Very burning one.
You can't run the show alone,
Nipe mic.
wacha nikupigie pass
Uka.
Nimewaguza mahali,
umkile.
Oh, Uka, you
nimeguza mahali.
Very burning one.
can't run the show alone.
Nikupigie pass umkile.
Okay, yes. Wacha ninaongea alafu uka.
Wacha nikupigie pass.
Bwana commentator.
Wacha nikupigie pass umkile.
Sawa.
Ati mkila.
Sawa.
Unaona ligi iko na game mob, si ndio?
Yes.
Na za team mimi naongea kwa ile sababu kama coach, mimi sio kama fan.
Yes.
Mimi naangalia ball hivyo, naongea kama coach, kama nisikuwe tu fan wa kawaida ule akuja tu ground nini kelele mingi.
Yeah. Yeah.
So as a coach nafaa kuwa na umejipanga na maplayers wako wazuri, eh.
Yeah.
Unapata sisi kama Gor Mahia, captain wetu ni Philo, amecheza tu game moja hiyo,
Yeah.
Thank you.
alicheza game moja peke yake, si ndio? Sasa pia unapata pia miaka yake mbele na kuna experience. So unapata Ochuka alikuja kapik.
Philemon.
Ochuka para sasa goal mob Gor wapiga bao mingi kutoka kwa nani? Kwa Ochuoga. Hizo makrosi zake aleta anapata Maseka nafasi. Aparo kwa hiyo namba Ochuoga pia kuna captain wa Mset tulisign bado kuna injury hajapona, Lewis.
Lewis bado na hata hajacheza bado.
Yes, bado injury yake ako recovery.
Na hata wai recover.
Ako recovery.
Hata wai recover.
Usiaiombe play watapona. Wa recovery yenye ako nayo sasa hii atapona.
Hiyo signing ni kama iliwauma.
Hiyo ndio kitu AFC wanatumia. Iliwauma,
Unaona
Iliwauma juu
iliwauma.
mtu akiongea hivyo iliwauma. But anyway, sawa, Deno.
Iliwauma.
hizo zilisha happen kwa captain huko akakuja aogor saa hii. Huyu ni player pia akipona na ako fit. So kocha anapata kitu kama hiyo. Ochuoga ako juu, Lewis pia ako juu. So uko na option.
Yeah.
Uko na option mbili.
Na uko na Philomen.
Na pia ukiangalia Philo pia ni same story anacheza game mob, juu pia amekuwa buda, pia ni Gor experience. Yeye na kina Wendo tu ni experience hapo Gor.
Experience tu ndio unaleta kwa squad.
Tunawahitaji hapo bado.
Yeah.
Wanataka kwa hiyo team. So unapata pia as a coach of Gor Mahia akona team fiti sana kubeba ligi. Hawezi deny it, hawezi beba ligi na hiyo kikosi ako nayo. Ukiangalia pia fullback 3 ako na Onyona anaanza, ako na Siraj hapo bench, na ako na nani, ako na Felo pia bado ako hapo. So ako na kila position ako na maplayer wangapi? Watatu.
Sawa.
Hebu muue.
Very burning one.
Sawa, auka.
Mkili.
Number one, oh, naomba kuongea hapo kwa defense.
Hiyo ni kelele.
Umetaja kitu kwa defense.
But defense mbona kama tuguzie guzie tu juu juu, because midfield tulikuwa tunaongelea.
Kidogo, kidogo, kidogo bwana commentator, defense can make you win the title.
The defense can win your title, yeah.
Defense can cost you. Hey, if your defense is shaky, uliona vile jana Gad Matthew alikuwa very relaxed sababu tuko na Berlin Wall.
Yeah.
Kupita ni si rahisi.
Yes.
Oh, wacha nisonge hapa kwa signing. Oh, as a team ndio manake sheria signing iko na duration na iko window, saa zile window iko open. Na ukiona window iko open, watu wana rush. Unajua huwezi enda sokoni kama una pesa. That's something needs to be, yeah, that's something needs to be considered.
Unatamani tu, unatamani tu lakini ununue.
Ukiona mwenye anaenda sokoni very late, huyu ni mtu anaendea leftovers. Hii ndio wakati signing iko hot.
Anaenda nyanya imefinywa finywa.
Hiyo unaendea bondeka. Sasa hii ndio manake wana FC bado wanangoja. Sababu unajua ni nini? FC wange sign watu, lakini hapa ndio manake Bandi aliwa kidogo, relax.
Take time.
Hapa pesa shida.
Christian, unataka kusema kitu?
Time.
Pesa shida kidogo, bwana commentator, nipe muda.
No, Christian, no, ngoja tu.
No.
Ah, sema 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 haraka haraka.
Unajua Christian ako peke yake na atasahau.
Sawa, sawa.
Niko peke yangu mpaka nijibu.
Mpatie time.
Sema, sema.
Yes, Christian, sema kitu.
Nijibu.
Sema. This one of mine was very burning.
Sema kitu. Yeah.
Sema.
Na kabla sema kitu na zambia wa kamera very soon. Watch out. Is either Rocco ama Owen Morangasila utamwona moja au Gor Mahia. Na nimemalizia hapo, ongea.
Wacha niongee hapo kwa
Sio Polo Court. Hamtaki Polo Court.
Wacha na Polo Court kwanza ulinzi. Is either Rocco ama Owen Paula Morangasila.
Sawa.
Tutaona tu hapo Gor Mahia saa hii.
Wacha niongee hapo kwa Lewis Bandi. Unajua Lewis Bandi hata akitoka AFC Leopards contract ilikuwa imeexpire. Hiyo ndio kitu watu wanasahau. Player kama contract imeexpire, ako na free will ya kwenda mahali popote.
Popote. Ikisign so Gor ikisign Lewis Bandi, hakukuwa ati story na do ati ameingia huko juu ya do.
Time yetu ina run down,
Tunajua alienda huko juu ya do. Yes, juu Gor nayo ukiangalia si ati wako na do.
Wako na do.
Gor hawana, Gor as a team hawana do. Tuanzie hapo. Gor as a team hawana do. Gor wanabebwa na
Angalia kamera.
Na ile kamera yako.
Sema kama unaangalia kamera.
haya, as a team Gor
Sema kama
Na watu wa Gor Mahia, watu wa Gor Mahia, kitu yote huyu jamaa amesema ni yake.
hawana do. As a team Gor hawana do. Na hiyo mimi najisemea kama fan wa futa,
Bwana commentator, mic ilikuwa yangu.
Iko tu sawa.
si hata fan wa football.
Pesa ina kelele, si iko sawa, tuna do.
Gor Mahia as a team hawana do. Tumeangalia hata signings zote zikifanywa za Gor hazijafanywa ati hata ni club president ame unveil players. Tumeona players wa Gor wamekuwa wakiunveiliwa na nani? No, walikuwa ofisi wale. Hata kabla nyinyi wenyewe ngoja niongee. Hata kabla Gor i mention player iseme tusha sign, already tulikuwa tushajua Gor ishafanya ni ishafanya signing. Juu ya nini? Owalo alikuwa na sign players wenyewe kwa ofisi hata without anybody from the team.
Sawa. Sawa.
So Owalo has been
Sawa.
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 supporting them and it is good for them.
Sawa.
It is good for them. They have somebody who is supporting them.
It is in record, sawa.
Iko kwa record sawa.
It is in record. But for now, venye tunasema for now, wacha tuone sasa Gor Mahia, how will they go without Owalo
Sawa. Sawa. Okay. Nipe mic.
Sawa.
Muscles being out of government?
Sawa.
Sawa. Nipe mic.
Sawa. Hiyo tumaliza. Now, Auka Yamo.
Nipe mic. Nipe mic. Naomba bwana commentator, vile nimetulia kama umepeana mic, hata watu wengine pia.
Kwa no. Naomba kwa sababu ya muda. Kwa sababu na muda.
Bwana commentator, nipe mic.
Kwa sababu ya muda. Auka Yamo.
Gamekeeper tuongee dakika kama 40 hivi.
Kwa sababu ya muda.
Tuongeze muda. Muda yetu ilikuwa imekuliwa na stima.
Mwenyekiti
Tuongeze muda, ile yangu ilikuwa imekuliwa na stima.
director wangu Mesha ananiambia nimebakisha dakika 2, lakini bila kupoteza muda wote mniruhusu kinagaubaga tuongee mechi ambayo zinakuja kwanza.
Yes.
Good.
Gor Mahia
Bwana commentator, nipe hii.
Uko sawa, uko sawa.
Commentator, nipe hii.
Tutakuja Auka ya usikuwe ule mtu mwenye anaweka mambo sana. Mambo kama usiweke mambo sana.
This is very funny. Bwana commentator, you need to be fair.
Nakumbuka kuna siku
Hii inamchoma roho tu atoe.
Bwana commentator, you need to be fair.
Wacha tu aitoe mtoke.
You need to be fair. Hii ni mic
Aiseme itoke.
Auka, kuna siku marehemu His Excellency the Right Honorable former Prime Minister of the Republic of Kenya
umeninyang'anya kama navyosema kitu hapa.
Ama nizime mic.
alisema, aliambia Sifuna, "Sifuna, usikuwe na machungu sana."
Hey.
Kwa hivyo nakwambia Auka, usikuwe na machungu sana, wachana
Tulia. Hey.
For the sake of viewers, for the sake of viewers, ambaze hiyo point wacha nitasema siku ingine.
nayo. Yes. Utasema siku ingine.
Exactly.
So Gor Mahia mnacheza na nani? Ni Posta ama Bidco?
Bidco, Bidco, Bidco.
Mko na Bidco?
Game ya kwanza tulifungwa ligi na Bidco tukianza ligi.
Bidco, Bidco.
Tuko na Posta Rangers on Saturday, tuko away.
Hebu ngoja. Hapa
Niko na fixture mimi. Mimi hutembea na fixture yangu yote ya Gor.
Haya. Patia bwana commentator muda.
naona
Angalia tuko na game gani next.
hebu angalia, I think mko na Bidco
Acha nikuangalie tu saa hii.
Bidco.
if I'm not wrong.
Bidco, mafuta.
Acha ni confirm saa hii.
Hebu confirm. Alafu AFC nyinyi mko na Bandari.
Tuko na Sofapaka.
Wako na Sofapaka.
Sasa sio Bandari.
Sofapaka. Then ndio tuende Bandari.
Wako na Sofapaka. Then wanaenda Bandari.
Tuko na Sofapaka alafu tuende tuogelee.
Then FKF, who is even doing this nini kwa Google?
Niongee kwa FKF.
I think wanafaa kuzi update because the nini?
You know with the FKF nayo ligi yao wanakuwa na a lot of reshuffling.
Tuko na Bidco ya, tuko na Bidco,
Tuko na Bidco.
Mko na Bidco.
tuko na Bidco ya, tuko na Bidco away.
Mko na Bidco. Alafu hapa nyinyi mko na
Tuko na Bidco.
Alafu
Bidco.
After Bidco tuko na Sofapaka home. Sawa tu. Tuko na Bidco sisi ya.
So AFC Leopards mko na
Tuko na Bidco, bwana commentator.
tuko na Sofapaka.
Nipe muda, nipe microphone.
Sofapaka. So
Tuko na
Hii
Auka Yamo, game yenyu against Bidco, how prepared are you?
Sofapaka.
nini fixture ya league nimemwaga kwa kichwa kama katika isimu.
Hiyo ni second leg. Second leg inaanza.
Game
Mesh, to add 20, please. 20, ngapi? Tutapea ngapi? 10 minutes. 10. Sawa.
But mzuri mbaya tuko Kasarani.
Okay.
Vile vile Kasarani mnajua wanahisi wanasema ni jehanamu, lakini sisi tuko away. Sisi kama wana Gor Mahia hakuna mali hapa Afrika hatuko home.
Yeah.
Sisi enda hata ng'ambo tuko home. Enda hata Aston Villa tuko nyumbani. Enda hata wapi tuko nyumbani. Sisi hapa Kasarani hao watu wanakuja kichinjioni. I know hapo akina Waweru, hata Waweru wanajua my best friend anakuja nyumbani.
Yeah.
Indimuli hapo anajua anakuja kichinjioni.
Unakuja home.
So hapo I know Edwin huenda ukawa atakuwa kwenye goyo lango hiyo tutadili na yeye. Number one, ile kitu nataka kukuambia kwa wanabidco hawa ni mafuta very slippery.
Na ukumbuke Bidco alikukazia sisi Bidco ndio ulifunga.
Bwana commentator, nipe muda, utaninyang'anya microphone na muda ni wangu.
No. Hata no.
10 seconds inaenda, bwana commentator.
I'm just adding. No, I'm just adding.
Yes, I know, I know, I know.
Kumbuka hii Bidco yenye you're bragging.
I know, nataka kukuambia dawa yao, agenda yao ni yetu, mimi ndio niko nayo.
Yes. So let me ask you the question, eh?
Yes.
Yeah.
So what do you think you're going to do different? Because mlishacheza na Bidco kwa nini?
I'm coming there.
So what are you going to do different to win this match?
I'm coming there.
Yeah.
So bwana commentator, hawa ukiona ujanja ya Bidco ukicheza nao unajiadhari the first 20 minutes, ukiwanyima nafasi hawana la kufanya. Na ukiwapatia nafasi waweze kuona round hii bole mipogo gigogo. Hiyo sijui kwa Kiswahili. Bole mwadhi pogo gigogo. Yaani kambumbu na neti. Ngozi na neti, tutajua mbivu na mbichi ni gani.
So ukiangalia
Tukiwanyima hiyo nafasi, sababu ile ukiangalia wana Bidco wakisha kupiga wanakuja wanajaza basi nyuma. Hawataki kwenda kutafuta. So hapa ndio na dawa yao ndio tuko nayo. Ndio manake unaona ile wakati walitupiga Alpha alikuwa na injury. Tulikuwa tunamchezesha lakini alikuwa na injury. Ile kitu ilitucost. Austin pia bado alikuwa na majeraha lakini alicheza. Number 2, hiyo wakati walitupiga ndio bado unajua coach bado hakuwa amegel na team. So unaelewa?
Sir Charles, yeah, Sir Charles alikuwa amegea.
Yes, not only Sir Charles, Sir Charles Akonnor hakuwa amegel na team.
Otete.
Otete mwenyewe alikuwa hapa. So this,
But mbona mnamuita Otete?
Hiyo ni ya juu, achana na hiyo.
Mbona no, mafans wa Gor Mahia, I want to know why mnaita Sir Charles Akonnor because hata kwa comments pale tunaona tu Otete, Otete, Otete.
Acha. Hiyo mtajibu kwa comment.
yes, he's a person to acknowledge what's happening.
Ni Aroko.
That's the thing.
Otete. Okay.
So it's going to cover everything and uncover it again. Then hapo ndio tutatoka na 3 points.
But mimi nikiangalia,
Ukisonga pia kidogo, ukisonga pia pale mbele, unaona formation yetu ya mid saa hii sio kama ile.
Au kamaliza haraka haraka bana. Time. Yes.
Hii ndio manake ajenda mbichi wa formation murwa tunaenda wanangoja. Hata Edwin alikuwa ananiambia formation mtacheza ni gani? Chini ya siri Otete yako nayo.
Okay.
Chukua microphone.
so mi as a fan of Gor Mahia na pia msa napenda football.
They know.
Ukiangalia Kenya Premier League game ya Gor Mahia na Bidco. Bidco kalianga Gor Mahia. Sijui kwa nini.
Ni boogie team.
Sijui kwa nini Bidco wao ulemea Gor Mahia. Hata last season pia ilikuwa ni tough tu. So hii game ya Saturday hapo Kasarani, game ni Kasarani lakini huwezi jua inawezekana. Bidco ndo wako home, watamua watapeleka Gor Mahia wapi? Place watapeleka ndo Gor wataenda. So mi
Ama ipeleke Machakos.
Kasa.
sasa Kasarani nayo sasa Kasarani ama Machakos iko worse.
Mahali walitushinda pale.
So naweza sema tu saa hii Gor Mahia players pia saa hii na mentality. Saa hii mentality washajua pale ligi iko vile season inaelekea saa hii, so mentality yao iko juu. So game kama ya Bidco pia wanaenda na ile positivity ya lazima kwa 200% wako sure wanataka 3 points.
Yeah.
Sasa hii hakuna cha draw. One chance, kipata chance tumia, utilize, score. So unapata pia Bidco pia unajua wako ile mentality hii ni Gor, au juu na Gor juu kwa nini? Au juu vile hao under Gor, but this time itakuwa different kidogo juu pia position ya ligi na position ya Gor pia hiyo match fitness hai Gor ma players hayo kuna hiyo match fitness, kila mtu ako na alao wamegel kama team. So saa hii haitakuwa game rahisi kwa Bidco, pia itakuwa game rahisi kwa Gor, but itakuwa ni +3 kwa Gor Mahia.
Christian, uliona game ya Bidco na Gor Mahia wakianza season msimu? Ilikuwa mechi ya kwanza.
1-0.
If you contrast the two matches, ile na saa hii yenye wanaenda ku face Gor Mahia. Gor Mahia wamejipiga kifua sana. Unaona? What do you think? Hiyo game wewe unaona itakuwaje?
Hiyo game, as I have said always, hiyo game ilikuwa lost. Hata hiyo bao ilitokana na midfield. But Gor wenyewe ukiwauliza watasema players wao hawakuwa match fit. Ndugu yangu amesema Alpha alikuwa na injury. Alikuwa anacheza with injury. Akasema Austin alikuwa anacheza na injury. Hata saizi si Alpha hayuko fit kabisa. Si Alpha si hayuko fit kabisa.
Lakini tuko na replacement.
Alikuwa na hiyo ya
Ako na bandage nyingine zile unaona?
Alpha bado hayuko.
sasa hii imeshatoka, ako poa saa hii. Ako fit.
So still I don't see it being an easy game kwa Gor Mahia. But saizi ukiangalia the two team, both Gor na AFC Leopards, saizi it is something like there is no option like losing.
Hata draw si option.
Hata draw is not an option. So I know Gor wataenda pale na mentality ya kuwin, but historically Bidco has been tough to Gor always.
So unaona Bidco akiwalamba?
Bidco imekuwa sioni
Eh?
So unaona Bidco
Bidco akishinda, but naona draw.
Thank you.
unaona draw?
Naona draw. Sioni Gor ikishinda, but naona draw.
Sawa. Aukayamo.
Yes.
Kwanza na wewe very fast. Nataka unipe first 11 yenye unaweza penda Sir Charles Akonnor aanzishe against Bidco United. Angalia ile kamera na utupangie.
That is not something going to be possible.
Hiyo ni kitu nikiweka leo hii, wana Bidco vile mnajua ni mafuta. Ah, hiyo ni kama kuuza team, my friend. Mbona huja ngoja first 11 na kuna kuhesabia.
Hajui first 11 yake.
Mbona hujauliza watu wa Bidco wa nini?
Hakuna mtu wa Bidco kwa hii show.
No, watu wa Bidco wako online, wanatu watch, my friend.
Hakuna mtu wa Bidco kwa hii show.
Wanatu watch. Bwana commentator ako pale na simu na wanaongea, unaona vile wanarusha panganga.
Auka, auka, auka.
Sasa sikiza,
Anaongea na coach wao.
Auka, wacha kuteleza na mdomo.
sikiza.
Eri uteleze na mguu lakini usiteleze na mdomo.
Sasa yes.
Nataka uangalie ile kamera. Utupe first 11 yenye wewe kama Ukayamo ungependa ianze. Si yenye basi kocha ataanzisha, yenye wewe ungependa ianze.
O, kama nani hatakuwa amepona, Omondi hatakuwa amepona.
Wewe anzisha first 11, wachana na kama.
Sikiza. Aya, sasa sikiza. Bidco tunajua vile walitufanyia na wanakuja na mentality ati Gor tunashinda kila siku.
Kamera yako ndio ile.
Tuta guard Matthew atakuwa hapo, Onyona atakuwa nje, Chuga atakuwa nje moja. O Silisili hatakosa pale nyuma na Kibwage. Kuja hapo katikati, Morrison lazima atacheza na Alpha, Duang atacheza mbele yao. Kuja nje moja tutachezesha nje moja Sharif lazima atakuwa, alafu nani atakuwa pale mwisho.
Nani?
Huyu signing, our new signing.
Duang ama nani?
Sio Duang. Duang atakuwa mbele ya kina Morrison na Alpha atakuwa mbele yao.
Atakuwa mbele yao, eh?
Hiyo nilikuwa nishamaliza.
Nipe hiyo wing ya huko ya right.
Ile wing ya huko tutacheza huyu kijana Rasta, huyu ni new signing yetu. Atacheza hiyo nje moja.
Ebeneza.
Ebeneza. Alafu hapa katikati Felix hatuwezi kosa. Hapo mbele Felix hatuwezi kosa. Unaona? Aduko pia lazima atacheza. Nani sijahesabu?
Sasa hiyo ndio first 11 yako.
Nikuje kwa bench.
Mtacheza
Ah, hapana bench, hapana. Tusamee bench.
Mi yangu
Yes.
Tupatie first 11, that is your camera.
ya Gor.
Yeah, yes. Yenye ungependa ianze against Bidco.
Taanza tu na guard. Wacha Bayo relax kidogo juu pia amecheza game mob. Guard Matthew, fullback tu ndapiga Chuoga, 3 Onyona, center back Kibwage na Sili, midfield ndapiga na Morrison na Alpha, mbele yao ndapiga na Duang. Alafu nje Kapenga ataanza nje yangu moja, alafu na Sheriff, alafu na Felo. The Aduko as au na kill game second half.
Second half.
Yeah.
So
Weze kwa pia weapon zote zianze game. Pia kuna wale wanakuja kukill game second half.
Bidco United. Umesikia hiyo kikosi venye imepangwa? And I can only tell you one thing. Run. Tukikuja kwako Christian Jawango wa AFC Leopards. AFC Leopards pale wanaenda kumenyana pale na Sofapaka, Sofa Miao, tunaitanga Sofa Miao.
Sofapaka.
Batoto
Watoto wa Mungu.
ba Mungu. Paka pia inaweza guara chui kidogo. Unajua kwa the same family. Wacha sasa nianze zile maneno huko ya huko nakwambia, unajua paka inaweza kukushika kidogo. My friend, Mr. Commentator.
My friend,
But
Mam.
watch out.
watch out.
Watch out.
Ciao.
Pia wanaogopa kwenda relegation.
So Christian, hao watu pia wanaogopa kwenda relegation.
Thank you.
Na unajua sahi every team, I believe that every team yenye inaenda kuplay against Gor Mahia na AFC Leopards wanaenda pale wakisema sisi nao hawatatupiga. Hawatachukua ligi na sisi. So how prepared are you?
Na hivyo ndio vile waliringa mbele ya Kakamega Homeboyz. Yeah.
100% as I have said earlier.
Yeah.
It is a do.
Leta confidence bwana, usiongee kama umeogopa.
It is okay.
Uoga iko.
Wacha nilete confidence.
Yes.
Iko.
Wacha nilete confidence. Hii ndio kamera yangu.
Hii ndio kamera yako, waambie.
Unajua mimi si kama Oyuka kelele mingi. Mimi naongea tu.
Wewe nakupenda juu uko na facts.
Hey, mimi naleta facts.
Lakini hata uka ngoja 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 ngoja.
Nani ana facts? Ah, bwana commentator, withdraw. Withdraw. Ah, at this point you need to withdraw and apologize.
Hata uka kona kelele. Ngoja ngoja tu. Ngoja tu. Ngoja tu. I'm coming there.
This now the second time bwana.
Hata uka ngoja tu. Hata uka.
Auka na kelele mingi, facts kidogo.
No, ngoja ngoja tu. Ngoja.
Okay, wacha niongee maneno ya Sofapaka. Sofapaka, we are in the same family. Lakini but FC Leopard iko na higher family. Ingwe iko juu ya paka kwa familia ya paka.
Kuna ya msitu na ya boma.
So chingwe inagwara kuliko paka yenyewe.
Paka ugwani.
So tutagwara Sofapaka. Najua Sofapaka first leg walitushika draw. Sasa walitushika draw ya 2-2 na ilikuwa just individual mistakes. Na these mistakes we won't allow it to happen. I know it will be a very hard game. Juu Sofapaka are trying to avoid relegation. But FC Leopard now tunataka kurudi juu ya meza penye tumezoea. Huu msimu tumezoea kukaa juu ya meza. Hatujazoea kukaa chini. So
Hiyo ni ukweli, yeah.
I'm very happy ni hii mzima.
FC Leopard it's going to win this game.
Just hii mzima.
Kwa sababu gani? Tunataka to build hii momentum tuko nayo. For now FC Leopard hatuna msamiati inaitwa losing the game saizi. Msamiati yetu ni win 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 win. Hatuna mambo na kudraw ama kulose.
Now, Considering game yenyu na APS Bomet, you people are losing that much. You are really losing that much. So ni nini unaweza penda Ambani abadilishe ndio, because as champions najua ni luck, eh? That one was purely luck. Unajua pia champions kuna kuanga na ile luck. Hata Liverpool, nakumbuka msimu 2020 Liverpool ikichukua title after 30 years, they had some moments wenye walikuwa yani game kama game inakataa, lakini last minute Mane anafunga against Aston Villa.
Ongelea ile game ya Gor na Thika United kana nini City. Game ya mwisho ya ligi.
Yeah, so Hizi luck saa zingine zinapoteanga.
Ile uchungu ilikuwa.
Unakumbuka Thika ilinyang'anya Gor, nakumbuka
Ilitunyima kikombe.
2012, 2012, Tunzo, 2012.
Zuckerberg, Logarusic akipiga laptop chini.
Yes.
Hakuna siku nimelia kama hiyo siku.
City Stadium, City Stadium.
Yes. Yeah. So considering that because luck saa zingine huwa zinapotea. So what do you need Ambani kuchange kwa hii squad moving forward ndio msifanye ile mistake mlifanya na APS Bomet?
Hakuna mistake tulifanya ni APS Bomet. APS Bomet ndio apate bao, ilikuwa tu just a miss pass from ilikuwa miss pass ya huyu kijana wetu kila wetu.
Beba mimba ni mimba.
So ukiangalia hata hiyo game tulikuwa na a lot of chances than
Mimba ni mimba. Hata kama ni kwiki.
Yes, I'll give him time.
APS Bomet. Tulikuwa na a lot of chances. Hiyo siku zilikataa. Sebo zilimkataa hiyo siku. Sebo alikuwa na a lot of chances zikamkataa. So going forward we only need to take our chances. Pata moja, piga. Pata ingine, ua.
Nipatie first 11.
First 11 nitaanza na Katasi kama kawaida.
Angalia pale na uambie,
Katasi kama kawaida atakuwa hapo.
nataka uambie this is my first 11.
Okay, this is my first 11 against Sofapaka. For now Kenya 1, Humphrey Katasi, Michumani. Nitacheza bado na assistant captain ambaye atavaa armband hiyo siku bado. Nitaanza na Casey, alafu nimpatie Luangu. Wacheze center back. Nitarusha Nyongesa na nirudishe Semo bado acheze chini. Midfield yangu nita maintain Oundo. Niweke Oundo 6, nirushe Madada 10, alafu 8 ni kuje niweke nani?
Bahatisha.
Si kubahatisha.
Nani aweka nani?
Jina imenipotea.
Nataka tu Taiso.
Taiso ama nani?
Taiso nitamweka 8.
Tumekusaidia ni hujui.
Hujanisaidia, ni jina imepotea.
No, twende tu.
Si unajua huyu anashinda kunichuna chuna hapa, anafanya nisahau maneno hapa.
Wasiku distract, twende.
Alafu wing nitaweka Kinyanjui. Alafu for now nitaanzisha Sichenje chini. Mimi kama mimi nitaweka Sichenje. Alafu namba 9 nitacheza na Sebo.
Na hiyo kikosi uko sure itapiga Sofapaka clean?
Hiyo Sofapaka anakula 3.
Anakula tatu.
3-0.
Sawa. Before tumalize, wadau, najua tumekuwa na show ingine murwa kabisa. Unajua ungekuwa huko when I was in England tulikuwa tunasema is an exemplary show. But before tumalize, kuna kitu inafanyika kwa hii league. What is making it more competitive? Kama leo Nairobi United wamedraw na Kenya
Na Kenya Police.
Police, police.
na Police. Kwanza mnaonaje hii Police mnaonaje? Hii Police mnaonaje? Mabingwa wa ligi.
Sasa hivi ndio nilikuambia. Hivi ndio nilikuambia. This is a very competitive league, spicy and very sweet. Mbona nasema hivyo?
They know one word. Ngoja. They know one word. Yeye amesema spicy and very sweet.
I think polisi walichukua ligi la season walikuja wakuwa na madharau kidogo eh. Walikuja huwezi kuwa kama team eh, wale msema kusaidia kuchukua ligi unawatema wote kusema ni wazee na wazee ndio wamepatia ligi.
Walisema hadi kina Muguna nani nani. Tunakuja hapo, ngoja tu tunakuja hapo. What can you say?
For now the league tunaweza sema
No, about Police. Wachana na ligi.
oh, about Police.
Police.
Yes, Police.
For Police nilijua hawata maintain. Police hawana hiyo experience ya kumaintain. Again, ukiangalia last season wakibeba league, walikuwa wamechukua almost all experienced players wakaweka hapo. After kuwin the league, as my brother have said, Police did a lot of release.
Bwana huo sikiza.
Hapo sawa, auka. Very short. Umesema unasema very short.
Sikiza. Bwana Gor ndio juogi. Kuna kitu huwezi fanya mbele ya Kogalo.
Joey.
Vile walifanya pale Ulinzi. Hiyo juogi imewakamata. Angalia today police are fighting their relegation. Na wasipochunga wanarudi NSL.
Sawa, ladies and gentlemen, that was it for today, ladies and gentlemen.
Police haiwezi enda NSL.
Hiyo maneno ya Police tutaongea kwa hiyo show yetu ya next. So that was it from us from the bench here. I know everyone is happy. So, ladies and gentlemen, I want to say thank you very much. Thank you for tuning in. Make sure you follow Big Sports Africa across all social media platforms. We are available on YouTube. We are available pale TikTok, across all social media, Big Sports Africa. Thank you very much. See you next time. Adios, muchachos.
Yamatere!
Kidogo.